Yes, ili uweze kufika safari yako lazima uanze, na safari ya Simba Queens imeanza hapa Dar es Salaam na tayari wamesafiri kuelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Na nikwambie tu baada ya Simba Queens kusafiri, Simba wamefanya jambo lao hivi leo katika ukumbi wa Johari Rotana Posta jijini Dar es Salaam. Naitwa Hamis Jayara, nyuma ya kamera niko na Asteri. Nimekutana na Lugano Israel, mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania kutoka nambari ya bahati 93.7. Tutakwenda kuzungumzia mpira zaidi, tutakwenda kuzungumzia soka la wanawake zaidi. Ndugu yangu, vipi hali yako?
Safi, mambo yanakuwaje?
Kabisa, maisha yanakwenda, mishe vipi? Kuna chochote huko kinasumbua kwenye mtaani?
Maisha yanaenda. Maisha yanaenda vizuri kabisa na utaona kabisa kwenye upande wa michezo mambo yanaenda. Simba anafanya jambo lao, naweza kusema ni jambo kubwa kwenye soka la wanawake. Kwamba kwanza tumpongeze Barbara Gonzalez kwa sababu kitu ambacho amekifanya kama mwanamke, kwanza tuchukuliwe kwanza kama mwanamke, amefanya kitu kikubwa sana. Kushawishi makampuni makubwa kama M-Bet wakaweka mzigo bilioni 1 kwenye timu ya Simba wanawake, Simba Queens, ni kitu kikubwa. So mambo yanaenda.
Tukianzia safari ya Simba Queens, Simba Queens wamekuwa na wakati bora msimu huu. Msimu wa mwaka jana walishindwa kuweza kwenda katika michuano ya kimataifa kwa upande wa wanawake. Msimu wa mwaka huu tayari wameshakata tiketi na wameshaondoka, wawakilishi pekee wa CECAFA. Pengine unaweza kuizungumzia safari ya timu ya Simba Queens?
Safari yake kwanza ni kupongeza uongozi. Uongozi wa Simba, huwezi ukazungumza chochote bila kuzungumzia uwekezaji. Na kwa dunia sasa hivi hasa kwenye soka, bila kuwekeza huwezi kupata chochote. Na Simba utakuwa shahidi pia, unaona kikosi cha Simba kimesajili wachezaji wengi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wenye quality ya kucheza soka la wanawake. Huo ni uwekezaji. Na uwekezaji unaozungumza ni vile ambavyo vision ya uongozi lazima utaiona Simba nini kwa nataka. Ukiangalia ni misimu zaidi ya mitatu sasa, nadhani wamekuwa mabingwa kama sijakosea. Lakini bado unaona bado inahitaji kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwa upande wa wanawake. Na uoni timu gani ambayo inasogelea ukiachana na Yanga Princess ambayo nayo ukiangalia msimu uliopita ilikuwa nafasi ya tatu. Lakini utaangalia Simba ni nini ambacho kimepeleka mpaka dakika hii hapa, uongozi. Kwa hiyo unaweza ukapongeza uongozi kwa sababu kama tungesema kwamba ni bahati, mbona wengine hawabahatishi? Yanga nao ni timu kubwa ya wanawake, lakini haijafika kwenye stage ambayo amefika Simba. Kama Simba msimu uliopita utakuwa unakumbuka fainali zilizofanyika Kenya zilifanyika Kenya. Simba wakajipapatua, wakaona nini ambacho walikosea, mwisho wa siku wakajipanga upya, ndio tunazungumzia msimu huu wanaenda Morocco. Sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kinaenda kwa mahesabu. Mtu anakaa chini, tulikosea wapi? Msimu ujao tufanye nini? Umeelewa? Ndio hapo tunaona matunda ya kwenda Morocco. Lakini credit kubwa lazima ende kwa uongozi. Simba kwa kupitia Barbara wamefanya jambo kubwa sana ambalo kwangu mimi binafsi wanawake wengi wanatakiwa kwanza kujifunza kupitia Barbara, kwa sababu moja kubwa sana amethubutu, sio kwamba hapati changamoto zozote, lakini wafadhili pia wadhamini ambao wanashirikiana na Simba, jinsi ambavyo wanapanga mikakati yao. Hata ili tukio kuna mtu alikuwa anajua kama Simba watafanya hichi kitu. Bilioni 1 kwa timu za wanawake, kuna timu kubwa kabisa ligi kuu hazijatengeneza bilioni 1 mzee. Unaposema kila mwezi, kila mwaka anapata milioni 200. Sio kitu kidogo. Kwa maana soka la wanawake sasa kwa upande wa Simba litajiendesha. Tofauti na mara kwanza ambapo walikuwa wanategemea mfuko wa kaka. Unajua unakula lakini kaka atoe mfukoni akupe wewe, unaishi, si ndio? Lakini sasa hivi ni kwamba ni timu ambayo itajiongeza. Na M-Bet kuingia pale kuweka mzigo, tafsiri ni nini? Unapokuja kampuni kukuamini, kuna watu wengine wanaanza kufikiria hao watu wameona nini? Wataona value ambayo Simba Queens wanaenda kuifanya mbele ya M-Bet. Nini kinachofuata? Tutaona makampuni mengine yatakuwa nyuma Ya M-Bet, wanasupport Simba Queens iende. Lakini lazima vilabu vingine pia vianze kujifunza. Sawa? Kuna vilabu vingi sana ambavyo vinashiriki ligi ya wanawake. Soka la wanawake sio soka jepesi kwa sababu ya kariba ya nchi yetu. Wengi tumezoea kucheza mchezo wa kiume. Hata wewe pengine wakati unakuwa ukuwahi kuona kina dada anacheza mpira. Uongo. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi kwa kizazi hiki maana yake ndo kinaanza. Makampuni nayo yanatakiwa kuangalia spidi hiyo. Kwa hiyo kuingia kwa M-Bet kuna makampuni yataanza kushawishika kwamba kumbe hata sisi tunaweza kufanya kitu. Lakini changamoto zinakuja pia kwa jinsi ambavyo kampuni zinavyowekeza, lakini wale ambao wanatakiwa kuzionyesha hizi kampuni kwamba hizi kampuni hazijapoteza pesa, namna gani wataenda kuivalue sasa M-Bet ikatengeneza trust kwa makampuni mengine, waseme da, kama M-Bet wamemfanyia hivi, hebu na mimi niende, wataenda kunifanyia kitu. So changamoto narudi kwa uongozi wa Simba. Mimi binafsi nimeona watu wengi wamekuwa mabalozi labda wa makampuni fulani. Unakuta mwingine anaona kama amepewa zawadi tu kwa balozi. Yaani ukipewa balozi maana yake umepewa deni ambalo unatakiwa uende ulivae, sio kumridhisha tu yule ambaye amekupa balozi. Lazima uifanye kazi imlipe ndani ya matarajio ya yule ambaye amekupa balozi. Kwa Simba kuaminiwa na M-Bet, yani kama amekwambia, yani kama ni sehemu Simba ya kwenda kuinua soka la Tanzania. Kwa maana ni nini inamaanisha? Simba akienda kufanya vizuri na M-Bet, kuna watu wanasema kwamba makampuni yao huwa pia yanaulizana. Kuna mtu anataka kuuliza, bwana M-Bet, hivi Simba ulivyofanya nao kazi vipi, umefaidikaje? Atampa siri kwamba bwana Simba anajielewa, bwana hii soka la wanawake limekuwa na backup watu vitu kama hivyo. Utajikuta wengine anaingia. Kwa naweza kasema kwenye kukua kwa soka la wanawake sasa, Simba mafanikio yake yako mgongoni mwao. Endapo kama watafanya vizuri na M-Bet, kuna watu wataenda kuulizia M-Bet umefaidikaje? Simba amefanya vizuri, na wale hata kama hajakeza Simba wataenda Yanga, wataenda timu zingine zibao, vitu kama hivyo, wakawekeza pale, wataona kuna backup ambayo inaingia. So mimi niupongeze sana uongozi wa Simba, lakini ni sehemu, ni step nyingine ya kuelekea kwenye kulikuza soka la wanawake.
Sawa, kwa kumalizia Lugano Israel, Simba wanakwenda katika michuano ambayo kwa mara ya kwanza wanashiriki, lakini ukiangalia Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17 wamefika robo finali kule katika kombe la dunia nchini India. Wao tutegemee kuona wakifanya nini, kwa sababu nilifanya mahojiano na Ahmed Ally akasema hawataki kuwapa mzigo wala pressure kubwa, chochote watakachoenda wanakwenda kujifunza. Kiufundi, kimatarajio ya club kama Simba Queens tutegemee nini?
Kwanza nianze na kauli ya Ahmed Ally kama ulivyosema, inawezekana wataki kuwapa mzigo, lakini mimi kwa upande wangu nasema sio sawa kuambia waende tu kutembea kajifunze. Wawape majukumu. Jukumu la kwanza, tunataka mfike sehemu fulani. Unajua hata kwenye mafanikio kawaida, inawezekana hapo ulipofikia kuna namna ulijipa mzigo, yaani ulijipa target au familia yako ilikupa target hata kama haikukwambia. Wanataka tu uje kuwa mtu fulani. Hata kama utafikia ile level ile, lakini utakuwa umesogea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna jinsi ya kujiboost kufika pale. Kwa hiyo mimi nadhani Ahmed Ally kusema kwamba wamesema waende tu wakajifunze. Mimi binafsi nakaa kinyume naye. Namwambia no, hawataki kwenda kujifunza. Waende wakafikie pale ambapo wanastahili kufika, ili wakirudi sawa, wasema tulifika sehemu fulani, tulikwamia wapi huko. Yani sasa wakifika sehemu kuna ndani ya kujifunza ndani yake, sawa. Inawezekana ukasema tumewatuma tumwende, wakija na ubingwa utasemaje? Manake itakuwa ni shock, manake hamkutarajia kitu ambacho wanasema mwanajeshi yote ukimpeka vitani ni ushindi. Achana na yote ambayo anaweza akatokea vitani, si ndio? Lakini ni ushindi, kwa sababu atakapokuwa kule akili yake ni ushindi. Kwa hiyo mkimpa target kwamba tunataka kufika finali au tunataka tubebe kombe, zile nguvu ambazo zitatumika atamfika robo finali, atakwambia bado hajafikia lengo. Binadamu tuna kawaida ya kubweteka tukifika malengo fulani. Mfano wewe kama una mpango wa kuwa na Starlet, mfano gari aina Starlet, Ukishafika then unakaa kimya, unasema nimeshafanikiwa. Lakini kama una malengo makubwa, hii sio size yangu hii gari, kuna gari mimi naitaka, bado utapambana. Kwa hiyo mimi nadhani kufika kwenye stage hiyo ni kubwa, lakini uongozi wa Simba bado wawaambie vijana wao, madada zetu kwamba tunataka mfike kwenye level ambayo mkirudi tena hata wale wanaogopa kwamba hawa jamaa ni watu wazito. Lakini kwa stage kama ambavyo umezungumzia Serengeti Girls walifanya vizuri. Kwa hatua ambayo umefikia kwa Tanzania tunaweza tukasema tupige hatua, lakini kupiga hatua huku inawezekana tukapiga hatua nyuma nyingine zaidi endapo kama hatutakuwa makini. Wengi wanapongeza Serengeti Girls imefika pale, imefika hatua ile na nini. Ziangalieni safari ambazo zimewafikisha pale, lakini tunaimarisha vipi kwenye msimu mwingine tufike hatua zaidi. Unajua kufeli ni nini? Kufeli ni pale ambapo matokeo ya mwaka jana ulikuwa wa pili, mwaka huu umekuwa wa tano, umefeli. Sawa? Umekuwa wa 10, umefeli. Lakini kama unapanda juu, kama tutatoka kwenye robo finali tukaingia kwenye hatua nyingine, maana yake tunakuwa. Hiyo ni challenge kufika ile hatua kwa Serengeti Girls ni hatua ambayo ni deni kubwa sana. Tukianzia kwenye serikali. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanashindwa kuvizungumza ukweli. Mpira wa wanawake umekuwa hewani. Sawa? Haujawa kwenye mizizi, haujajikita kwenye mizizi, uko hewani mpaka dakika hii ninavyozungumza. Nadhani kwa mtu ambaye anaweza kanielewa zaidi ataelewa namaanisha nini. Ukienda mashuleni, shule kuna timu za wanawake labda shule ya msingi wanacheza, wana timu hii na timu hii.
Hapana.
Ushawahi kuona? Hawana misingi ya mwendelezo. Sisi tuko shule, unatoka darasa la kwanza A, la pili A, mnakutana mnacheza mpira. Kuna msingi ambao upo, ingaje sio msingi rasmi sana. Kuna academy nini, lakini sasa huku ndo msingi wetu kama local ambao hata kina dada anatakiwa awekee msingi huo. Umeelewa? Sasa huo msingi ambao tunausema serikali ianze kwenda kule. Najua TFF, unajua TFF wanawezekana wana jukumu lao, lakini serikali inaweza kasaidia haya mambo yakarahisisha kuweka misingi ya watoto wa shule kuanzia huku chini, ili tuje kupata Serengeti Girls ambayo ina misingi na imeimarika vizuri.
Nikushukuru sana Lugano Izrael.
Asante, asante.
Huyu alikuwa ni Lugano Izrael. Nikukumbushe hii ni Simba Sports TV, na unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Lakini nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Naitwa Hamis Diara Mbemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera nilikuwa na Asteri. Tukutane muda na wakati mwingine.